Wakati ninaingia madarakani miaka miwili iliyopita, serikali ilikuwa inakopa kwa BOT kwa 16%. Tangu tumeingia hatujakopa hata senti 5 BOT. Lakini nimemwambia pia ishuke kutoka 16% mpaka 1%. Mpaka tunapozungumza sasa hivi ameshafikisha 3% kutoka kwenye 16%. Ile ni safi, ni tiki. Nilimwambia ashughulikie masuala ya bureau de change, azifanizie uhakiki vizuri, kwa sababu ile nayo imekuwa ni sehemu mojawapo ya utoroshaji wa fedha na kufanya miamala ambayo mingine si mizuri. Amesimamia, palikuwa na bureau de change zaidi ya 297. Sasa hivi zilivyopitishwa na nini, anafahamu data atatoa mwenyewe, lakini ni karibu nusu yake ndio zimefanikiwa, na hii inasaidia. Nilimwambia ashughulikie masuala ya benki ambazo zimeshindwa kufanya biashara, kwa sababu benki ni kama kufanya biashara zingine. Tuna benki 57. Tulikuwa na benki 53, sasa 57. Katika mabenki hayo mengine yapo ambayo yalikuwa hayafanyi kazi vizuri. Nilimweleza ashughulikie. Nafikiri hatua ameanza kuzishughulikia kufikia mahali pazuri ambapo mtapata ripoti. Uchumi wa nchi uko mzuri. Amewaeleza yeye mwenyewe kwamba wakati anaingia serikali ilikuwa na fedha bilioni 1.8, zilikuwa hazijazidi hapo. Leo anaondoka tukiwa na fedha ambazo ziko pale za foreign dola bilioni 6. Haijawahi kutokea tangu tupate uhuru kuwa na amount ya fedha za namna hiyo ambazo zinaweza zikatumika kwa karibu miezi 6 bila kuhitaji hela zozote. Kwa hiyo amefanya kazi yake nzuri kwa yale madeni ya ndani. Wapo watu waliokuwa wanadai, wapo masupplier wamesupply vyakula kwenye mavyuo, kwenye mashule, wapo makontrakta wamefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, wako wafanyakazi ambao wana madeni yao kama walimu na kadhalika. Yale madeni yote yatakayokuwa yamehakikiwa, ili mradi yasiwe madeni hewa, mwezi unaokuja nitatoa bilioni 200 ili zitawanywe kule, ziende zikalipe haya madeni ya wananchi. Bilioni 200. Ningeweza kutoa hata kesho, hata kesho kutwa, lakini nimeona tuhakiki kwanza haya madeni. Ile process ya kuhakiki yote ikishamalizika, wakimaliza mapema hili swala la kuhakiki mapema, ninaruhusu, nafikiri utakuwepo wewe, utoe hizo bilioni 200 ziende kwa wananchi, na nina uhakika zile zitawasaidia wananchi ambao walikuwa waaminifu, waliokuwa masupplier kule, zitahakikisha watu wenye madeni ambayo ni ya ukweli, sio madeni ya forgery, kupata input ya fedha ambazo zitawasaidia kufanya biashara, kwa sababu bilioni 200 si kitu kidogo kuzitoa kwa mpigo. Lakini ulisimamie hilo ili uhakikishe mtashirikiana na Wizara ya Fedha ili kusudi kwa wale wanaoidai serikali, na najua inawezekana hata zisiishe zote, lakini tutaangalia wale wote walio na madeni yao wanadai serikali, wa supply vyakula kwenye mavyuo, walifanya nini, walifanya kazi yao, lakini wale wa ndani, sio wa nje. Kama ni kandarasi, kandarasi wa ndani. Kama ni supplier, supplier wa ndani. Kama ni mfanyakazi, mfanyakazi wa ndani. Na hii nafikiri gavana mtakubaliana mimi kwamba ni njia mojawapo ya kuboost uchumi, kwa sababu bilioni 200 hizi zitasambaa kwa wananchi, na nafikiri hilo mtalisimamia vizuri. Otherwise endeleeni kusimamia hilo swala la dollarization. Nimeshukuru kwamba umeshaanza kulishughulikia kwa kushirikiana gavana. Swala la kuwa na reserve yetu, tuna dhahabu, hakuna ubaya wa kuwa na reserve yetu. Tunataka nchi iende vizuri, na mimi nawahakikishia nchi itakwenda na itakwenda vizuri kuliko hata wanavyofikiria.